Zaidi wao huwa hawahamasiki sana kuingeji katika mahusiano na watu amini au na wapenzi wao. Kwa hiyo hawa watu waga wanahamasika zaidi pindi ambapo watakuwa wanawaangalia watu wengine wakifanya mapenzi zaidi ya wao wenyewe kuingeji katika mapenzi na watu wengine. Kwa hiyo utakuta mtu ambaye anaumwa ugonjwa huu wa voyeuristic disorders anakuwa hata ana mke kabisa ameoa, lakini ajabu zaidi mara baada ya kumalizana na mke wake anakuwa hamu yake ya kimapenzi ili kuweza kuisha, lazima aende akapige chapo akaangalia watu wengine, au mara baada ya kumaliza tendo lao utakuta bado anaondoka anaenda kufanya masturbation. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa anahamasika zaidi kwa kuwaangalia watu wengine wakiwa wanafanya mapenzi na sio yeye kama yeye. Kwa hiyo ugonjwa huu huwakumba wazee, vijana na hata wakina mama, ya maana kila rika.